Tuko na best couple kati ya Billnass pamoja na Nandy, lakini kuna mengi sana ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao na platform mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni kuhusu swala zima la issue ambayo imezidi kumake line sana ya birthday ya William maarufu kama Billnass Bilnenga Nengatronics. Kuna mengi sana yanazidi kujiri, lakini kabla ya yote na kabla sijaweza kuendelea, cha msingi ambacho tukiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya channel ya HatuBoy Media. E bwana, mashabiki na watu mbalimbali ambao wanazidi kuipenda couple ya Billnass pamoja na Nandy, unaambiwa ni kama ameweza kuenda mbali sana kifikra na maanisha kimawazo, yani katika upande mzima kwamba Billnass anatumiwa pesa sana na Nandy, na maanisha kwamba ni kama imekuwa sasa ni kibenteni wa Nandy, na maanisha kwamba umri ndio akawa ni sawa, lakini pia kwa upande mzima wa kifedha basi Nandy yuko juu, na katika upande mzima ambao nafikiri huenda kati ya Nandy na Billnass anayemhudumia mwenzie basi kwa asilimia kubwa na wale machawa wa chini kwa chini, na maanisha kuanzia kina Juma Lokole ambao nafikiri ni wambea na mashilawadu ambao wanazidi kufuatilia ile personal lifestyle ya wasanii ambao nafikiri wako close nao, basi unaambiwa kwa asilimia kubwa sana Nandy ndo anatoa hela kwa Billnass Bilnenga Nengatronics. Kwa wapenzi sio mbaya, lakini pia hata kwa wanandoa pia sio mbaya, kwa kuwa kila mmoja kuna nafasi ambayo nafikiri mtu anakuwa anakosa, na sio kwamba Billnass ana haki kwamba moja kwa moja kwamba yeye kama yeye kwamba kuna siku hakosi, na maanisha kwamba katika maisha kuna kukosa na kuna kupata. Lakini kwa walimwengu na kwa wale mashabiki ambao nafikiri kama nyongo limeweza kuwatoka, basi unaambiwa kwa asilimia kubwa Nandy ndo anamuonga sana Billnass. Na yote imeweza kutokea kwa sababu gani? Kwenye usiku wa tarehe 11 wa birthday ya Bilnenga Billnass Nengatronics, unaambiwa Nandy aliweza kumfanyia surprise, yani big surprise ya kuweza kumpa Range. E bwana, what's a beautiful surprise. Lakini pia imeweza kuwa ni moja ya maneno ambayo nafikiri imeweza kushtua sana kwa baadhi ya watu ambao nafikiri wanazidi kufuatilia hii best couple ya mahusiano, lakini pia ndoa kati ya Billnass pamoja na Nandy. Unaambiwa kitendo cha Nandy kuweza kumuonga Billnass Range imezidi kuwa ni moja ya nafasi ambayo imezidi kuwapa maswali mengi sana mashabiki, lakini pia na wale watu wa karibu sana, kwa kuwa tunafahamu kwamba ile bei ya Range, lakini pia tunafahamu thamani ya Range, lakini hata tu kwa ile gari ambayo anazidi kutembelea Billnass basi haiwezi kufika thamani ya Range, lakini mtoto Nandy ameweza kuinvest, lakini pia kuchukua ile time na kuweza kumfanyia surprise mpenzi wake, mume wake wa ndoa, lakini pia baba mtoto wa ambaye nafikiri kwa sasa hivi wana mtoto mmoja, lakini pia life goes on katika upande mzima wa maisha ambayo anazidi kuishi. Kwa hiyo kwa wale watu wa karibu, lakini pia hata kwa wale ambao nafikiri ni wambea na washilawadu wa chini kwa chini, inasemekana kabisa kwamba asilimia kubwa ya matunzo, lakini pia asilimia 70 ya maisha ambayo yanazidi kuendelea kati ya Billnass pamoja na Nandy, basi unaambiwa kama ndo mwanaume wa nyumba ambaye anazidi kutoa baadhi ya gharama kubwa sana, basi si mwingine ni Nandy the African Princess. Japokuwa sio mbaya, lakini haina ubaya, lakini kiuhalisia kabisa tunafahamu kwamba mwanaume siku zote ndo huwa ndo kichwa cha familia, kuanzia mawazo, lakini hata kuanzia katika upande mzima wa misaada na maanisha katika kusolve mambo mbalimbali. Yani hata inaweza kutokea jambo kubwa ambalo huenda likahitaji fedha, basi unaambiwa mtu wa kwanza na mtu wa mwisho basi siku zote huaga na kuwa ni mwanaume. Lakini kwa Nandy na Billnass imeweza kuwa ni tofauti sana, kwa kuwa unaambiwa Nandy ndo kama ndo kichwa cha familia. Yani inapoweza kutokea issue ya hela ambayo huenda ikawa inahitajika katika upande mzima wa familia ya Nandy na Billnass, ambao huenda kwa kuna jambo limeweza kutokea lakini linahitaji fedha ambayo ikawa ni kubwa, basi kwa asilimia 90 mpaka 95 Nandy ndio anakuwa ni mtu wa kwanza na mtu wa mwisho kuhakikisha kwamba anasolve upande mzima wa jambo ambalo huenda likawa linatokea. Tunafahamu kabisa kwamba Nandy ameweza kujiinvest katika upande mzima wa biashara nyingi nyingi, kuanzia ile ya Nandy Bridal, lakini pia bila kusahau ile moja ya biashara ambayo nafikiri anaweza kuinvest Dubai ya kuweza kuagiza vitu mbalimbali ambao nafikiri ni mambo ya urembo. Lakini pia kwa Nengatronics, ukiachana na muziki ambao anazidi kufanya, lakini pia naye ameweza kuwa na duka lake la simu. Kwa hiyo ni moja pia ya platform na asset ambayo huenda zikawa zinamsaidia kuweza kukizi baadhi ya majukumu ambayo huenda akawa anatamani kuweza kuwafanya yeye kama mwanaume. Lakini haijatosha kabisa kwamba kuhakikisha kwamba anamzidi kifedha Nandy the African Princess. Yani tukubali tukatae, lakini pia ndo ukweli na ndo uhalisia kabisa kati ya Nandy na Billnass. Yani unaambiwa Nandy ana asilimia 70 ya kumzidi Billnass au Bilnenga kimapato, lakini pia hata kwa upande mzima wa kiungizaji wa fedha katika biashara, lakini pia ukiachana na biashara hata katika mziki. Yani namaanisha hela ambayo anaingiza Nandy the African Princess katika mziki ni kubwa au ni mara mbili ya Billnass. Ukiachana mziki kuna biashara, basi unaambiwa tena Nandy hajapoa tena katika biashara, anaingiza pesa nyingi sana kumzidi hata Billnass. Imekuwa ni moja ya chachu kubwa sana ambayo nafikiri kwa upande wa Billnass inampa vigumu, japokuwa kwa upande mwingine ana enjoy, lakini pia inamrahisishia majukumu, lakini inakuwa kidogo inaleta utata fulani wa kifikra, lakini pia utata kama mwanaume, kwa kuwa asilimia kubwa hata ukikaa na mwanamke, na ni moja pia ushauri ni kwamba mwanaume ndo anatakiwa kidogo awe kichwa cha familia katika upande mzima kuweza kusolve mambo kadha wa kadha, lakini pia katika upande mzima kuhakikisha kwamba anamzidi kipato mwanamke wake. Hakunaga formula ya mapato, japokuwa kiuhalisia kabisa kwamba unafikiri, lakini pia tunahisi kabisa kwamba mwanaume anapokuwa na kipato inakuwa inaleta heshima, lakini kwa upande ambao unafikiri kwa Billnass na Nandy, yani kidogo heshima ipo kama mume, lakini pia ipo kama moja ya sehemu ambayo nafikiri mwanaume lazima aweze kupewa heshima kama mwanandoa, lakini kuna kitu kinakuwa kinakosekana kwa kuwa tayari ishaweza kujijengea kabisa kwamba mwanamke ndo ana pesa tena mara mbili kumzidi Billnass, japokuwa wengi sana na kwa wale watu wa karibu imezidi kuwapelekea kwamba hata Billnass anajisahau. Na maanisha tukirudi katika upande mzima wa kimziki, tulifahamu nyuma kidogo Billnass Bilnenga aliweza kufoka sana katika upande mzima wa mziki wake kuhakikisha kwamba anatoa ngoma, lakini pia ana invest sana kuhakikisha kwamba ngoma zake zinazidi kufika mbali. Lakini kwa sasa hivi Billnass ni kama anatoa ngoma kwa kujisikia, inamaanisha kwamba ana uhakika, yani ana mwanamke ambaye ana pesa, lakini ana uhakika wa biashara zake ambao huenda zikawa zinazidi kumsaidia, ukiachana biashara yake, lakini pia hata biashara za mke wake ambaye ni halisi na mwanandoa mwenzie. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa kifikra inazidi kumuua na kisaikolojia haimjengei bali inazidi kumbomolea. Na ukiachana katika hilo, basi imekuwa kidogo ni gumzo hata kwa upande wa baadhi ya familia ambao nafikiri wanazidi kufuatilia moja ya lifestyle na personal lifestyle ya Billnass kwamba kuzidi kudrop kimziki, lakini pia hata kibiashara, kwa kuwa kisaikolojia haimjengei mwanaume. Yaani mwanamke anapokuwa na pesa na anapokuwa na fedha mara mbili ya mwanaume, basi asilimia kubwa na ni kama ameweza kuingia katika ndoa, basi mwanaume anakuwa na ile potential ndogo ya utafutaji wake. Kwa hiyo kwa Billnass amekuwa ni mwanaume ambaye kwa sasa hivi unaambiwa anaongoza kula bata. Katika upande fulani tunakumbuka kipindi cha nyuma, wiki kama 4 au wiki kama 5 aliweza kuwa Dubai, lakini pia aliweza kuwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri kikawaida hii ni moja ya saikolojia ambayo kwa wale wanazengo, lakini pia wale ambao wanazidi kufuatilia moja ya umbea na ushilawadu, inazidi kuleta uthibitisho ulioko dhahiri kabisa kwamba Billnass anakula bata, lakini pia Billnass kisaikolojia inazidi kumharibu na sio kumjengea, kwa kuwa mwanamke wake ndo ana pesa mara mbili yake yeye. Kwa hiyo hata katika upande mzima wa utafutaji unakuwa ni mdogo, lakini pia anakuwa ana relax na kuweza kusahau majukumu yake. Lakini kabla hayo yote, ningependa wewe msikilizaji, lakini pia mfuatiliaji na mpenzi wa Billnass na Nandy na ile kapo yao, lakini pia ndoa yao, ningependa uweze kudrop ushauri, maoni katika upande mzima wa Billnass. Huwa inamsaidia au unafikiri kabisa kwamba inazidi kumpoteza kisaikolojia? Yaani Billnass kuzidiwa na Nandy pesa mara mbili, huenda ikawa inamsaidia au huenda ikawa inazidi kumbomolea. Basi ningependa uweze kutoa ushauri, maoni na comments mbalimbali kuhusu couple hii, lakini pia bila kusahau kabisa kwamba Nandy aliweza kumfanyia big surprise ambayo nafikiri katika midomo ya watu haijaisha, lakini pia inazidi kuwa hot sana na kuwa hot trend story kwa upande mzima wa Tanzania. Inamaanisha Nandy the African Princess ameweza kuingia dukani, yani ameweza kuingia yard na kuhakikisha kwamba anafunga mzigo wa Range mpya, yani ukisikia ile Black Range ambayo ameweza kumuonga Billnass Bilnenga, japokuwa nisiweze kutumia kauli ya kumuonga, bali ameamua kumpa mume wake kipenzi kama zawadi ambayo nafikiri huenda akawa wameamua kupeana zawadi hiyo, na ikiwa ni moja big surprise kwa usiku wa tarehe 11 ambayo ilikuwa ni birthday ya William maarufu kama Billnass Bilnenga Nenga Tronics. Bwana, ningependa sana uweze kusubscribe, kulike na comment ndani ya channel ya Hatuboy Media. Usisahau kudrop zile comment zako, ushauri, maoni kuhusu Billnass na Nandy na upande mzima wa maisha ambao wanazidi kuwaongoza watu hawa wawili ambao wapo katika deep feeling ya mapenzi na deep feeling ya ndoa.